Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Baba Askofu Henry Mchamungu atupatie neno la kuwashukuru wote waliotuwezesha. Wa Dar es Salaam mmejitoa sana. Asanteni watu wa Dar es Salaam. Na majimbo mengine mmejitoa vizuri mno, makofi. Basi baadaye akimaliza akitoa neno lake atamkaribisha Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aliyetukaribisha katika jimbo lake, na atatoa neno na litakuwa neno la mwisho, alafu tutapata picha na viongozi, maaskofu na viongozi wetu mliofika. Karibu Baba Askofu Mchamungu.
Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu wa jimbo la Lindi, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu jimbo kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, balozi wa Papa nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, washamu maaskofu wakuu, washamu maaskofu, waheshimiwa viongozi wa serikali na vyama vya kisiasa, na kwa namna ya pekee Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, waheshimiwa mapadri, mashemasi na watawa wa kike na wa kiume, na wapendwa waamini na walei wote toka majimbo yote Katoliki Tanzania, tumsifu Yesu Kristo. Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu. Neno ni la shukrani. Kwa niaba ya Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na kwa niaba ya maaskofu wa Metropolitani ya Dar es Salaam na kwa niaba ya Askofu Musomba ambaye ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya kongamano la Ekaristi, napenda kutoa shukurani zangu kama ifuatavyo. Kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyewasafirisha salama washiriki wa kongamano hili kutoka majimboni kuja hapa Dar es Salaam ili kushiriki kongamano. Tunamshukuru pia kwa kuwa nasi siku zote za kongamano hadi kufikia siku hii ya kilele. Tunamshukuru kwa upendo wake na kwa ulinzi wake na pia kwa baraka tulizozichota kwenye kongamano hili. Pili, natoa shukrani kwa kamati kuu ya maandalizi. Kwa kipindi kirefu kamati hii ilikuwa na vikao kadhaa vya maandalizi. Wanakamati walijitoa kabisa bila kujibakiza. Ni dhahiri kuwa siku za kongamano walifanya kazi ya ziada kuhakikisha kuwa kongamano linafanikiwa. Tunawashukuru sana kwa moyo wao wa ushirikiano. Tatu, shukrani kwa yale majimbo na mashirika ya kitawa ambayo yalitoa michango yao ili kusaidia kufanikisha kongamano hili. Bila michango yao, matayarisho na uendeshaji wa kongamano hili ungekuwa mgumu sana. Asanteni sana mababa maaskofu na wakuu wa mashirika. Nne, kwa watoa mada wote tunawashukuru kwa kazi kubwa waliofanya kuandaa na kutoa mada kwa weledi mkubwa kabisa. Ni wazi kuwa walichukua muda mrefu kuandaa mada zao, walijitoa sadaka kweli kweli. Mungu awabariki. Tano, Tunatoa shukurani zetu kwa serikali yetu ya Muungano wa Tanzania na hasa kwa taasisi zake, hasa jeshi la polisi kwa kutuundia mazingira ya usalama kipindi chote cha kongamano. Tunatoa shukrani pia kwa uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kutupatia malazi katika hosteli za Magufuli. Pia shukrani kwa uongozi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE kwa kutupatia uwanja mahali ambapo tulianzia maandamano ya Ekaristi Takatifu hapo jana, na pia kwa uongozi wa uwanja huu wa Uhuru au uwanja wa Taifa ambamo tumeadhimishia kilele cha kongamano hili la Ekaristi. Sita, shukrani kwa uongozi na wafanyakazi wa Msimbazi Center, mahali ambapo tulifanyia kongamano hili la Ekaristi. Ushirikiano wao umewezesha kongamano fanyika kwa ufanisi mkubwa. Saba, tunatoa shukrani zetu kwa wadau mbalimbali kwa ufadhili wao. Ufadhili wao umechangia sana kufanikisha kongamano hili la Ekaristi Takatifu. Nane, tunatoa shukrani zetu kwa vituo vyote vilivyotoa malazi kwa washiriki wa kongamano hili. Hivi vituo vya kanisa, mfano kule Teki, San Damiano, Msimbazi Center, Mahenge Hostel, Mbagala Spiritual Center. Bila ya msaada wa vituo hivi, washiriki wengi kutoka majimboni wangepata shida ya malazi. Hivyo tunawashukuru sana. Na tisa, kwa shukrani zetu kwa UKWAKATA kwa kazi nzuri walizofanya kutuongoza kwa nyimbo katika ibada siku zote za kongamano. 10, tunatoa shukrani zetu pia kwa skauti, vijana wetu wa skauti kwa kusaidia katika swala zima pia la usalama. Na mwisho, na sio kwa umuhimu ila kwa uzito mkubwa kabisa kabisa, kwa mapadri, watawa na waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninyi wenyewe mmeona mafuriko yaliyokuwepo hapa siku hii ya leo. Tunawashukuru sana wa mapadri na watawa, walei wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa mshikamano wao, kwa ukarimu wao na kwa upendo wao ambao umewezesha kufanikisha kongamano hili la Ekaristi. Wana Dar es Salaam, asanteni sana, mpo? Basi tumpigie Mwenyezi Mungu makofi ya shukurani. Mwisho, ndugu zangu, tutaomba mtuwie radhi kwa mapungufu yoyote ambayo yaliyojitokeza kipindi chote, yaliyojitokeza katika kipindi cha kongamano. Tunawashukuru washiriki wote wa kongamano kwa moyo wa uvumilivu na ushirikiano walioonyesha kipindi chote cha kongamano. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mwisho kabisa, tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie safari njema, mpate kurejea salama majimboni mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni ndugu.